Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again nimerudi on air. Middlesimba niko behind the mic right now. Hii ndo maana halisi ya kutangaza mziki wetu huu hapa Afrika ya Mashariki duniani. Huwezi amini album ya Mbosso Khan DOL imeonekana ikitangazwa kupitia zile billboard zinazopatikana pale Times Square, eneo moja maarufu sana sio tu nchini Marekani wala sio pale New York bali duniani kote kwa ujumla. Ni eneo ambalo linategemewa sana na wafanyabiashara wakubwa kutoka pale New York Marekani na duniani kote kwa ujumla kutangaza kazi zao, bidhaa zao, lakini pia linategemewa na wasanii mbalimbali. That's why watu wengine wanaliita ni entertainment center. Linategemewa sana na wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani, Spain na nchi nyingine kutangaza album zao au kazi zao za muziki au biashara zao nyingine zinazohusiana na mambo ya burudani, I mean entertainment. Lakini pia linatajwa kuwa kama ni tourist destination. So linategemewa sana na ni maarufu sana duniani kote, sio tu pale nchini Marekani. Ni eneo ambalo huwa linawakutanisha watu wengi sana. So mtu ukiweka pale bango lako linasomwa na watu wengi. Sema sasa hivi kidogo mambo ya corona nini yanachangia population ya pale kuwa ndogo, lakini ni eneo ambalo waga linakuwa na watu wengi sana hali ikiwa kawaida. So mzigo wako ukitupiwa pale, jua kabisa mamilioni ya watu yatatazama hicho kitu ambacho kimewekwa katika hizo billboard za hapo Times Square. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ndo amekuwa wa kwanza kushare hiyo taarifa kwetu sisi baada ya kupost hiyo video ambayo unaiona, alafu akaandika Mbosso akamtag Definition of Love DOL Times Square New York WCB Wasafi for Life, akawatag Wasafi ambayo ni record label yake. Lakini Mbosso naye naona ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kufurahishwa na album yake hiyo kutokea katika hizo billboard. Maoni yako wewe ni yapi? Unauona wapi mziki wetu wa Bongo Flava na wasanii hawa ambao wanafanya juhudi sana kuupeleka mbali mziki wetu hapa Afrika ya Mashariki duniani? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.